Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao tokea siku ya jana walianza safari ya kutoka hapa nchini Tanzania moja kwa moja kuelekea pale nchini Morocco kuwafuata Wydad Casablanca, wapinzani wao hao, katika hatua ya robo fainali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Simba Sport Club wanaofuata Wydad Casablanca katika mchezo wa marejeano wa michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua ya robo fainali, ambapo Simba Sport Club katika mchezo wa awali, ambapo mchezo huo ulipigwa siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli likifungwa na Jean Baleke mnamo dakika ya 30 ya mchezo huo. Na sasa Simba Sport Club anakwenda kuwafuata Wydad Casablanca kule nchini Morocco katika mji wa Casablanca. Simba Sport Club malengo yake katika michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika ni kufika mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, na kama safari inaonekana kuwa ngumu kuwa nyepesi, ambapo Simba Sport Club anakwenda kule ugenini akiwa na faida ya goli moja. Saa tukipiga hesabu za haraka haraka, goli moja haliwezi kumsaidia Simba Sport Club kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, labda aongeze goli lingine ama afosi suluhu, yani 0-0. Huenda hapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakawa wameipata tiketi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kumbuka pindi Wydad Casablanca wanakuwa katika ardhi yao pale katika mji wa Casablanca, wanakuwa ni wa moto vibaya. So tushangae kitakachokwenda kumkuta Simba, ila dua zote bwana kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca.